Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika wabunge wataka tathmini utendaji mabalozi nje, washauri pia utafiti hali ya umaskini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Biteko ahimiza upendo amani, habari katika ukurasa wa pili. TANESCO ya chana na Songas, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jaji wa tume iliyoibua kesi ya Zombe afariki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Simulizi treni ya mchongoko ilivyonogesha SGR, habari katika ukurasa wa 3. Aliyokatwa shingo na house girl arejeshewa sauti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Zanzibar yasajili miradi 330 kuzalisha ajira 18,000, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hofu kutoweka bosi DAR 24. Hajaonekana tangu Alhamis jioni alipoondoka ofisini akiwa na gari lake aina ya Toyota Prado. Wafanyakazi ndugu wa msaka bila mafanikio. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam yaanza uchunguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimuonesha Macrin Mwajonga ambaye ni bosi wa DAR 24. Nukuu ya Jumanne Muliro ikisema, hiyo taarifa na mimi nimeiona, kwa hiyo na mimi naifuatilia. Ndugu walikuja wakatuambia nini na nani, lakini tukimwangalia sisi hatuna rekodi naye za criminality, uhalifu. Kwa hiyo na sisi tunafuatilia. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika rufaa ya mnusuru kitanzi aliyedaiwa kuwa mke watoto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika utoro mawaziri bungeni, mpira warejeshwa kwa spika Dodoma. Sakata la utoro wa mawaziri, naibu mawaziri na wabunge bungeni limeibua wachambuzi wa masuala ya siasa, baadhi wakirudisha mpira kwa spika wa bunge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vijana kusaidia wazazi ni wajibu au fadhila, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limepambwa na habari picha iliyoandikwa tunawakumbuka marehemu wote. Padre Wilbard Maningi wa parokia ya Karongoni jimbo Katoliki la Moshi akibariki makaburi yaliyopo eneo la Soweto manispaa ya Moshi wakati wa ibada ya kuombea marehemu, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kuombea marehemu wote ambayo hufanyika Novemba 2 kila mwaka. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika ripoti maalum, raia wa China walivyogeuka kuwa wamachinga Kariakoo, wafanyakazi wanapopaswa wazawa, watendaji serikalini watisha zigo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika habari picha ikimwonyesha raia wa China akifanya biashara ya kuchoma mahindi katika moja ya mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hali ya utegemezi nchini yatisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Polisi yaanza uchunguzi kupotea kwa bosi DAR 24, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika MMCT yahimiza kuimarisha ulinzi waandishi wa habari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Rais Mwinyi asisitiza uwekezaji kukuza ajira, habari katika ukurasa wa 8. Maisha yalivyo, unajua hatari ya ndoto unazoota nyakati za usiku, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika michezo, Yanga hatujashuka kiwango, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Mwinyi anika ajira 18,000 Zanzibar, asema zinatokana na miradi 330 iliyosajiliwa visiwani humo. Pia aipongeza UVCCM kwa kuandaa vijana kuwa wazalendo, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko atoboa siri miradi mingi ya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Kilakala ahidi kumuunga mkono Rais Samia 2025. Faida ya ukuaji kiafya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Miradi ya maji yanufaisha wananchi milioni 5.3, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto wenye midomo wazi kutibiwa bure Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Rais Samia atajwa sekta binafsi miradi ya nishati, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Mwinyi asimamisha Pemba, akaribisha wanachama wapya 1135 kiwanja cha Gombani cha furika. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Awamu ya 4 yaahidi maendeleo zaidi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. ZRA yapaisha makusanyo mwezi Oktoba, habari katika ukurasa wa pili. Vijana tumieni fursa kujiunga vyuo vikuu Urusi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Manzurui awataka wazazi kuwafichua watoto wenye mdomo wazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Duma Boko atangazwa kuwa rais wa sita wa Botswana, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika kadi ya Baka yaiponza Yanga, Azam yamtibulia rekodi Gamondi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 50 idadi ya mechi aliyocheza Yanga bila kupoteza kabla ya jana katika ligi, matokeo ikiwa ni Azam 1 Yanga 0. Sila ameitungua Yanga kwa mara ya tatu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mukwala sasa atoa msimamo, Fadlu ashtuka aja kivingine Simba Sports Club. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tesa wa Huba kuzikwa kesho, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili imeandika Premier League leo Jumapili ni Man United dhidi ya Chelsea, mchezo utapigwa saa 3:30 usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Azam yaitoboa Yanga. Azam FC imekuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars Sudan kisasi. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya wachezaji wa ndani Taifa Stars Bakari Shime amewaita mashabiki kuja kuishuhudia timu hiyo ikipata ushindi muhimu kwa mchezo wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika CHAN dhidi ya Sudan. Gazeti limeandika Fadlu asifu wachezaji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tesa Wahuba fariki, wasanii wamlilia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.